Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Ashukuriwe Mungu wa milele aliyetulinda wiki yote. Tunamshukuru kwa kuwa ibada zetu popote mlipoabudia zilikuwa nzuri na mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nasi. Basi tumeianza wiki njema ya baraka ambaye Mungu ametukirimia. Hatuna budi ya kusema asante kwake. Hatuna budi ya kumtukuza na kumrudishia sifa. Tunasema asante Bwana Yesu kwa kutujali, kututetea na kutupigania. Kabla tujaanza wiki hii, tunasema sifa na utukufu viwe vyako. Kabla hatujaanza wiki hii, tunaanza na wewe, tunaamka na wewe, kwa kuwa wewe ni mwema kwetu na wewe ni mzuri. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sina mengi ya kuongea, ya kuzungumza, isipokuibariki wiki yako. Wiki hii ikuwe wiki ya baraka, ya neema, ya upendo wa kimungu kudhihirika kwako. Mungu apigane na vinavyopigana na wewe. Mungu akaviinukie vilivyokuinukia. Neema ya Mungu ikubebe mbali. Neema ya Mungu ikukatie njia. Favor za kimungu zikuloketi. Wiki hii iwe wiki ya tofauti. Mungu ajitukuze zaidi na aonekane zaidi kwako. In the mighty name of Jesus. Bila ukawia, acha tusome. Some kitabu cha Wafalme wa Pili, sura yake ni ya 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa ni mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa la mafuta. Akasema, nenda ukamate vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe hao, wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanaye, niletee tena chombo. Akawaambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Jina la Bwana libarikiwe. Nahitaji kutoa tafsiri hii kwa aina mbili, kwa aina ya kiroho na kwa aina ya maisha ya kawaida. Katika maisha ya kiroho ni lazima uwe na mtu ambaye anaweza kaamuru kwa maisha yako hayo mafuta madogo ulionayo yaka overflow. Ndio maana huyu mama alipoenda kwa Elisha alimwambia una nini? Anasema nina mafuta kidogo. Akamwambia basi kajitwalie vyombo. Ina maana huyu mama chombo chote alichokuwa anakijaza kilikuwa kinajaa mafuta. Ina maana alipokea impartation ya kuimpact vingine vyombo. Wakati wote unaye mtu mwenye neema ya kimungu, huyo mtu usimshike vibaya, ngangana naye kwa kuwa anayo neema ya kusababisha mafuta yako ana overflow. Kazi unayoifanya ina overflow.
Ulicho nacho kina overflow. Yes. Na mimi nasimama kwa unayenisikiliza, acha kila unachokifanya kikapokee overflow anointing in the mighty name of Jesus. Kwa hali ya pili ya kawaida ni hii. Mme wa huyu mama alitembea na nabii, lakini hakuelewa neema ambao nabii iko nayo. Shida ya watoto wengi wa kiroho na washirika wengi wanaweza wakatembea na mababa wa kiroho au viongozi wao wasielewe neema walionao. Huyu baba amekufa, na hapa Elisha ana neema ya kumtoa kwenye deni. Ina maana huyu baba amekufa kwa stress za maisha, wakati kuna mafuta yangeweza kumhudumia. Hata kama alikuwa mwana wa manabii, katika wana wa manabii hakuweza kufaidi kipawa na karama ya kinabii, akafa. Lakini mke wake akawa tofauti, akaamini Mungu, akaamini na nabii wake, akamwendea nabii, akamwambia kwa imani. Nabii akamwambia, nenda ukatafute vyombo na ukamimine utoto mafuta kidogo litonato na mafuta yatajaa. Huyu mama akapokea muujiza, akalipa deni na akawatoa watoto wake kwenye deni. Wakati wote Mungu anatia neema mbele zako, simama, endelea na hiyo neema, ishikililie bila kuchoka. Watu wengi waliookoka wanapozipitia shida wanaachana na wokovu. Unapoachana na wokovu, tayari unaifuata njia ya mauti. Kwa hiyo shida zisikutenganishe na Mungu, bali shida zikusogeze kwa Mungu. Mungu akiona imani hiyo ya kwamba shida zikutenganishi naye, basi Mungu hutenda muujiza. Shida zisikutenganishe na upendo wa Mungu. Kwa kuwa shida zikukutenganisha na upendo wa Mungu, utakuwa huna imani na huyo Mungu. Bali kama una imani na huyo Mungu, huyo Mungu atatenda muujiza na atakutia mbali na hizo shida na atatenda muujiza. Sometime kuna mapito tunayoyapitia ili tudhihirishe imani tulizonazo kwa Mungu. Mmoja alikufa, mwingine akauona muujiza. Basi mpendwa unayenisikiliza, haijalishi ni mambo gani unayoyapitia, simama, muamini Mungu. Moyo wako unaweza kuwa umechoka, fikira zako zimeenda mbali na Mungu, lakini nakurejesha. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Yuko Mungu mpaka leo anatenda. Yuko Mungu asiyebadilika. Jibu lako liko, muujiza wako upo. Keep going, keep believing God. Endelea kumwamini Mungu, ni lazima atende muujiza. Nasimama kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu. Kwa kila aliyerudi nyuma, Mungu amsimamishe tena. Aliyevunjika moyo, Mungu amjaze. Aliyekata tamaa, Mungu ampe tumaini. Mpendwa, popote uliwepo, this is Monday. Tumeamka na Bwana. Amka, omba kabla wiki yako haujaianza, bali anza kwa maombi. Omba kwa moto, omba kwa nguvu, omba kwa uweza. Mungu iko na wewe, usijali hilo deni, anaenda kukutoa kwenye hilo deni. Debt cancellation. Anaenda kukutoa kwenye hilo deni, anaenda kukujibia hayo maswali yaliyokuzidi, kwa kuwa yeye ni yote ndani ya yote. Omba mpendwa, in the mighty name of Jesus. Begin to pray, begin to pray. Amini Mungu, usikubali mapepo ya kushinde, usikubali nguvu za kichawi zikushinde. Tunaye Mungu aliye ndani yako, ana nguvu zaidi upande wa giza. Biblia inasema hoho, ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi? Usiogope, Mungu yuko na wewe. Ushindi wa Bwana uko na wewe. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Pray